Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Dodoma. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Solomon Itunda amewaomba viongozi mbalimbali kushirikiana katika maeneo yao katika kilimo ili kuleta mapinduzi chanya katika zao la kahawa nchini. Ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa wadau wa kahawa nchini uliofanyika katika ukumbi wa St. Gaspar jijini Dodoma, alipomwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe Dr. Francis Michael katika kikao hicho.
Mwasilishaji, naitwa Solomon Itunda, mkuu wa wilaya ya Songwe, lakini nipo hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa wa Songwe. Ndugu wadau wa kahawa, kwanza naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo. Lakini pili ni kupongeze sana DG kwa wasilisho lako zuri. Mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ya Tanzania inayolima zao la kahawa kwa wingi, hususan kahawa aina ya Arabica. Ni mkoa wa pili kwa uzalishaji wa kahawa ya Arabica ukiongozwa na mkoa wa Ruvuma. Lakini ndugu wadau wa kahawa, kupitia wasilisho ambalo umeeleza mambo mengi, lakini eneo ambalo umeelekeza sana ni malengo ya namna ya kuboresha uzalishaji. Mimi naomba nishauri maeneo matatu. Eneo la kwanza ambalo naamini litatusaidia ni commitment ya viongozi. Na mimi natoa mfano kwenye zao la ufuta pale wilayani Songwe. Viongozi tukishikamana vizuri pale kwenye halmashauri ya wilaya, tukaamua sasa malengo yetu ni haya, tunaweza tukafanikiwa. Siku mbili tatu zilizopita, kupitia minada mbalimbali tuliyoifanya ya zao la ufuta pale Songwe, jambo ambalo lilishindikana huko nyuma, tuliweza kufanikiwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani kuuza ufuta wenye thamani ya shilingi bilioni 14 na kuingiza mapato ya halmashauri ya zaidi ya milioni 600. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushikamane, tusiwategemee tu hawa wenzetu wa bodi ya kahawa. Tukiamua kama viongozi kwenye maeneo yetu, tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya mapinduzi makubwa kwenye hili zao la kahawa. Baada ya maneno hayo mafupi, nawashukuru sana kwa kunipa nafasi.
Niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.